Madaba safi. Ndugu zangu viongozi na wananchi wa Madaba, nitajitahidi kuzungumza haraka haraka kwa sababu mengi yameshazungumzwa. Leo tumekuja kwa kazi moja tu ya kufungua kituo cha afya hiki muhimu ambacho kimejengwa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ambao bahati nzuri mmewaona hapa na wote wamekuja. Canada wapo, Denmark wapo, Ireland wapo, Switzerland wapo, Korea wapo kupitia shirika lao la KOICA, Benki ya Dunia wapo pamoja na UNICEF, lakini pia mfuko wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Walioshiriki kujenga hospitali hii ni hawa wadau, serikali pamoja na ninyi mlichangia sana. Kwa hiyo nawapongeza sana wote wadau pamoja na wananchi wa Madaba, kwa sababu ninyi ndio mlitoa na eneo ardhi mkasema hapa lazima pajengwe hospitali. Na nampongeza sana mbunge wenu na viongozi wa wilaya hii na halmashauri hii kwa ujasiri mkubwa ambao umewezesha hiki kupatikana. Hongereni sana. Hongereni, hongereni sana. Ndugu zangu, nasema hongereni, hongereni sana. Ni lazima mjipongeze sana. Ndugu zangu, sekta ya afya ni muhimu sana katika maendeleo ya taifa lolote. Watu wasio na afya njema huwa ni gharama kubwa kwa nchi. Kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani, World Health Organization, WHO, inazungumza kwamba nguvu kazi iliyopotea kwa sababu ya magonjwa barani Afrika ni sawa na saa milioni 630. Masaa milioni 630. Aidha, ripoti hiyo imeendelea kusema kuwa endapo nchi za Afrika zitashindwa kuwekeza vizuri kwenye masuala ya afya, zitapoteza wastani wa dola za Marekani trilioni 2.4 kwa mwaka. Hiki ni kiasi kikubwa sana cha upotevu wa muda na mapato. Na ndiyo maana serikali ilipoingia madarakani tuliamua kuwekeza kikamilifu katika sekta ya afya. Juzi juzi mlitusikia Masasi tunafungua vituo vya afya 352 na tutaendelea kujenga vingine. Na leo tumefika hapa kuja kufungua kituo hiki, na kikubwa kilichonifurahisha sana, na mimi lazima nizungumze ukweli, ni hawa development partners kwa kushiriki kwao. Thank you very much for the support. Mumesikia siku za nyuma, fedha sio kwamba zilikuwa haziji, zilikuwa zinakuja, zikipelekwa kwenye halmashauri zinaliwa. Ni lazima tuzungumze ukweli. Zinatolewa huko, zinaenda kuchezwa huko, zinapotelea huko huko. Hakuna kilichokuwa kinafanyika. Tukaamua tubadilishe utaratibu. Fedha ikitolewa inaenda kule kule kwa wananchi kwenye hospitali, na tunaichuja kweli kweli. Na bahati nzuri napenda niseme kwa dhati, nina mawaziri wazuri na watendaji wazuri wa Wizara ya Afya na TAMISEMI. Na wanawake mara nyingi huwa sio wadokozi. Ikiwa hivyo wanaume tusingekuwa tunaletewa mboga nje, kwa sababu wao ndio wapikaji. Ndio maana mmemwona waziri wa afya ni mwanamama, katibu mkuu wa Wizara ya Afya naye ni dokta, ni mwanamama. Naibu katibu mkuu wa TAMISEMI anayeshughulikia afya naye mwanamama. Wanamama oye! Wanamama oye! Wanaume oye kwa kuwa na wanamama. Madaba oye! Lakini napenda pia kuishukuru sana Wizara ya TAMISEMI inayoongozwa na Mheshimiwa Jafo na naibu wake Mheshimiwa Kadege kwa kusimamia hili.